Hatujui tulitendalo, Bwana Yesu utuhurumie. Hatujui tulitendalo, Bwana Yesu utuhurumie.
Usaliti, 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 usaliti hauanzi leo. Wanadamu wa kwanza kusalitiana leo. Usaliti ulianza mbinguni. Yule malaika kerubi aliyependwa na Mungu alimsaliti Mungu. Alijiona yeye anatoshana na Mungu, akaona naye anaweza kuabudiwa. Ndiyo maana nimekuja niwaambie, makanisa yamekuwa kama zamani. Yule shetani kerubi aliyefukuzwa amekuja hapa duniani. Makanisa nayo yanahangaishwa sana, yanahangaishwa na shetani naye ameingia watu, kiburi kimetawala makanisani. Yule baba tuliambiwa yeye ni baba, leo tunaambiwa yeye si kitu. Yule baba tuliambiwa yeye ndiye baba wa huduma, leo tunaambiwa yeye ni shetani. Makanisa yamekuwa kama vibanda, mtu anaweza kufungua apendavyo. Nimekuja sasa mimi niwaambie, usaliti hauanzi leo. Nimekuja mimi niwaeleze jamani, usaliti hauanzi leo. Tunayoyatenda hapa duniani yanashangaza, yanashangaza sana. Yale Wakristo wanayotenda duniani hii yanashangaza, yanashangaza sana. Wamegeuka wanadamu, wamekuwa kama mahadui. Yale wanayoyatenda inaumiza, inaumiza. Yale wanayoyatenda wanadamu hapa duniani inaumiza. Mwana wa Mungu alipokuja duniani alilete upendo hapa duniani. Aliamua yeye afe kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuwa na upendo. Nauliza, upendo wa kwanza uko wapi wapendwa? Upendo, oh, oh, eh. Nauliza, ule upendo wa Kristo uko wapi? Yesu aliyetuachia. Mwanadamu wewe ni kiumbe gani? Hata moyo wako unainuka, unajiona wewe ni kila kitu, umesahau unayemuumba. Yeah. Mwanadamu wewe ni kiumbe cha aina gani? Wewe mwanadamu, umesahau maadili ya Kristo, unatenda yasiyopendeza. Mababa wetu wanachukiana sana, Tadhani wao sio Wakristo. Yale wanayoyatenda yanatushangaza sisi. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi tumkimbilie nani leo? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Madhehebu yanashangaza dunia. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Tuliowadhamini wametumiza. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Tuamini nani leo? Tudhamini nani leo? Mababa zetu wametumiza. Tuamini nani? Tumpe huduma zetu azidhaminie. Tuende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Wababa wengi wameumizwa sana na wale watu waliowadhamini na huduma. Wababa wetu wamesalitiwa sana na wale watu waliowadhamini na huduma. Wakristo nao wamekuwa kama makondoo vipofu, hawajui kule wanakopelekwa.
Hatujui tulitendalo, Bwana Yesu utuhurumie. Hatujui tulitendalo, Bwana Yesu utuhurumie.
Soma kitabu cha Ezekieli mlango wa 28 kuanzia hapo mwanzo, utaona vile wenye viburi na majivuno walivyoshushwa chini.